Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Qala Allahu tabaraka wa taala wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu. Fa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Waqalat al-yahudu Uzairun ibn Allah waqalat an-nasara al-masih ibn Allah. Dhalika qawluhum biafwahihim yudhahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahumullahu anna yufakun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim. Wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Qala sallallahu alayhi wa sallama, inna ahsana alhadithi kitabullahi tabaraka wa ta'ala wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Tukiwa katika khitam katika darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, darsa letu linaendelea katika Suratu Tauba na aya ambayo darasa letu lilisimama jana, kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Subhanahu wa ta'ala anawaamrisha waumini kwamba waelewe waumini wana mapambano, na mapambano hayo hayatakoma mpaka pale katika ulimwengu inatawala na kutamkwa la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Mtu yoyote atakayekuwa kikwazo cha neno hili la la ilaha illa Allahu lisitamkwe kwa uhuru, maagizo yaliyokuja na la ilaha illa Allahu yasitekelezwe, mtu huyo ndiyo ambaye Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha waumini wake kwamba wawe na mapambano na kafiri huyo Kwa madhumuni la kuondosha kikwazo hicho ili waumini wawe wakimwabudu Mola wao kwa nafasi na kwa uhuru. Ndio anaagiza qatilu alladhina la yu'minuna billahi, Waislamu pambaneni na wale watu wasiomuamini Allah subhanahu wa ta'ala, wala bil yaumil akhir, na watu wasiomuamini Allah subhanahu wa ta'ala huwa sambamba na kutokuiamini siku ya mwisho. Ikiwa hawamuamini aliyoitangaza siku ya mwisho, basi siku ya mwisho kutokuaminiwa na wao mimbabi aula. Kwa kuwa hawamuamini Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika hawaiamini na siku ya mwisho. Tukasema mfasiri Shekhe Muhammad anatuelekeza ay qatilu alladhina la yu'minuna imanan sahihan billah. Watu wapo wanamuamini Allah, lakini hawamuamini Allah katika njia iliyo sahihi. Wanamuamini Allah katika utatu, wanamuamini Allah wakiabudu na masanamu. Wakiulizwa kwa nini mwayaabudu masanamu, wanasema sisi hasa ibada zetu hatuzielekezi kwa masanamu, bali haya masanamu yana usuhuba na Mungu. Kwa maana hiyo sisi tunapitia kwa masanamu waweze kutusogeza kupata radhi za huyo Mungu. Ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuwaabudu hawa tukiamini moja kwa moja kwamba wao ndio mustahiki ibada, bali hawa tunawaabudu ni wasila wetu wa kutufikisha kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hiyo ni imani pia, lakini Mwenyezi Mungu anapotoa agizo, pambaneni na wale wasiomuamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana wale wasiomuamini Allah imanan sahihan billah, vile vile hawaiamini siku ya Kiyama. Wa in zaamul imana, hata kama munawasikia wanadai kuwa na wao ni waumini, lakini wote wanaoamini kumuamini Allah lakini katika utatu, hao tunaamrishwa na Mola wetu tupambane nao. Itikadi hiyo siyo sahihi, anatuambia subhanahu wa ta'ala. Tayib, fa innal yahuda, hakika ya Mayahudi, yakuluna, kosa lao ni kwamba wao wanasema Uzairu ni ibnullah, Uzairi mtoto wa Mungu. Wanaamini kwamba yuko Mungu, lakini kosa lao linaloifanya imani yao isiwe sahihi ni kule kusema Uzair mtoto wa Mungu, sifa ambayo Mwenyezi Mungu kaikanushia dhati yake akisema lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hivyo wanampa sifa Mwenyezi Mungu ambayo siyo sifa yake, lakini na yeye Allah subhana ameikanushia dhati yake. Wanaswara, na manaswara na wao yaatakiduna, kosa lao ni kule kuamini biuluhiyati lmasihi, wanasema Isa ni Mungu au ni mtoto wa Mungu au ni moja ya nafsi tatu zinazotengeneza nguvu ya uungu. Kwa hivyo wanasema hivyo, wayakuluna bitathlithi, wanasema bila ya utatu Uungu wa Mungu haukamiliki. Lazima apatikane Mungu Baba aaminiwe, Mungu Mwana aaminiwe, na Mungu Roho Mtakatifu aaminiwe. Ikiwa utaamini misingi hiyo mitatu, kwa wao ndio utakuwa muumini uliokamilika. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala itikadi hizo na imani hizo ameikanushia dhati yake kwamba yeye hahusiki na utatu. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo Allah anaamrisha ahlul kitabi wapigwe vita. Sababu ya pili anasema subhana, wala yuharrimuna ma harrama Allah. Kuna mambo, kuna vitu Allah ameviharamisha, lakini wao hawaviharamishi. Allah kwa mfano ameharamisha mvinyo. Allah kwa mfano ameharamisha nguruwe, lakini wao wanapiga divai, wao wanakula nyama za nguruwe. Lakini kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala hajapatapo kumpeleka mtumishi wake katika sifa au daraja ya unabii ambaye ni mwanamke. Wao wamekaa na kujawizisha mwanamke anaweza akawa na cheo chochote cha kiimani. Lakini vile vile Allah Subhana amewaangamiza watu kwa tendo la liwati, lakini wao wanajawizisha mpaka kiongozi wa dini awe anashughulikiwa na wanaume wenzake, lakini akitoka hapo apande katika mimbari na miirabu kutangaza neno la Bwana. Kwa hivyo hawa hawaharamishi alivyoviharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sababu ya pili ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha hawa lazima wapigwe. Wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu, hawaharamishi alivyoviharamisha Allah na mtume wake. Ay la yuharrimuna ma harrama Allahu fi kitabihi wala rasuluhu, wala alivyoviharamisha mtume wake Muhammad fi sunnatihi, katika suna zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali yaakhudhuna, bali wao Mayahudi na Manaswara wanayoyachukua na kuyapa kipaumbele na kuyaamini na kuyaaminisha kwa wenzi wao, bima sharaahu lahum al-ahbaru waruhbanu, wanayachukua na kuyafanyia kazi yale walioyaamua kuwa ni sheria kwao viongozi wa Kiyahudi na viongozi wa Kinaswara. Walihadha, na kwa sababu hiyo basi, yastahilluna alkhamra, ndio wamefika mahala wakasema ulevi halali, walkhinzira, wakafika mahala wakasema nguruwe halali, wama shabahahuma, na wanyama au na vitu vinavyofanana na hivi viwili alivyovieleza shekhe hapa katika ufafanuzi wa aya. Tayib, hiyo ni sababu ya pili ambayo Mwenyezi Mungu anatuamrisha tuwapige makafiri. Minalladhina utul kitaba, na watu hao ni makafiri wanaotokana na kitabu, yani makafiri waliopewa miongozo. Nabii Allahi Isa alipewa muongozo kwa Manaswara, Nabii Allahi Musa alipewa muongozo kwa Mayahudi, lakini muongozo huo baadaye, kama alivyosema Fakhalafa min ba'dihim khalfun, alipoondoka Musa na Isa na wale wafuasi wao wema wakaja kuchukua nafasi chipukizi. Khalfun, hao waliokuja kuchukua nafasi ya maendesho, adha'u salata, wao swala waliitupilia mbali, wattaba'u shahawat, na hatimaye sasa wakawa ni wafuasi wanaoburutwa na kukokotwa na matamanio yao. Na kuna watu wanaburutwa na kusukumwa na matamanio yao, na matamanio yamekuwa na nguvu, yanawaburuta kuwapeleka katika haramu. Sasa Allah anasema watu watakaonyongesha swala, watu watakaoburutwa na matamanio yao kwenda katika haramu, fasaufa yalqauna ghayya, bila shaka yoyote watu hao wataingia katika moto wa Jahannam. Watu wasiotaka kuswali wakaona swala ni jambo dogo sana, au wakawa wanaswali siku wanayotaka wao, au wakawa wanaswali wakati wanaotaka wao, baada ya mechi ya mpira kuisha ndio wao wanakwenda kuswali. Hawa watu hawa, fasaufa yalqauna ghayya, hawa watapambana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu hawa wapigwe kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwanza, imani yao siyo sahihi. Sababu ya pili, watu hawa wanahalalisha alivyoviharamisha Mwenyezi Mungu. Na sababu ya tatu, wala yadinuna dina alhaqi, ile dini kwa maana mfumo aliyouleta Mwenyezi Mungu katika dunia, watu waishi katika mfumo huo. Mayahudi na Manaswara wao hawaishi katika mfumo huo. Kwa hivyo kuja kuishi duniani nje ya mfumo aliyouleta Allah tabaraka wa taala, hilo ni kosa kubwa, na wenye kufanya hivyo wanastahiki kupigwa. Haya anayasema mwenyewe Subhana. Mfumo wa Mwenyezi Mungu ukiambatana na sheria zake, mfumo wa Mwenyezi Mungu ukiambatanishwa na utekelezaji wa ibada zake, mfumo wa Mwenyezi Mungu ukiambatanishwa na namna ya uongozi wake, mfumo wa Mwenyezi Mungu ukiambatanishwa na kila anayestahiki kupata haki yake apate haki yake. Watu wasiokwenda na mfumo huo, Allah anasema watu hao wapigwe. Tayib, minalladhina utul kitab, hawa ni katika wale waliopewa kitabu. Hadha bayanun lilmadhkurina, maelezo ya kipande hichi cha aya ni Allah anabainisha hawa waliotajwa hapo nyuma, almadhkurina ay min haulai almunharifina, katika hao watu waliokengeuka, min alyahudi wannasara alladhina nazalat alaihim at-tauratu walinjil. Kimsingi hawa ilikuwa wasipotee, kimsingi hawa walikuwa wawe na nafasi kubwa mbele za Allah, kwa sababu tayari anakuja Mtume Muhammad, wao tayari walishakuwa na hiyo asli ya kupelekewa miongozo, lakini bahati mbaya au kwa sijui kwa jeuri zao na kiburi chao wakaamua kuiacha njia ya sawasawa. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hatta yu'tul jizyata. Hatta ina maana ya ghaya. Maana yake nini? Jihadi ya kupambana na Mayahudi, jihadi ya kupambana na Manaswara haikukoma na haikomi na haitakoma mpaka ifikie mahala Makafiri hao yu'tul jizyata, waje kutaka mikataba ya kuishi na sisi kwa amani, kwa kutoza kodi, watozwe kodi. Hata yu'tul jizyata an yadin, mpaka pale itakapofikia wao watoe kodi kwa kuishi katika nchi za Waislamu, tena wakabidhi wao wenyewe kwa mkono. Ay hata yadfa'u ilaykumul jizya munqadina, wakiwa wamesarenda, mustaslimina, ikiwa wamesalim amri kwenu, wahum saghirun, ili hali Mayahudi hao, ili hali Manaswara hao wanatekeleza hayo wakiwa wadogo dhalili. Ndivyo alivyotaka Mwenyezi Mungu makafiri wasiishi katika dunia kifua mbele. Makafiri isifike mahala tukawapigia saluti. Makafiri ifike mahala wao tukipita nao barabarani ilivyokuwa inatakiwa watoe nafasi sisi Waislamu tupite, wao kwanza wakae pembeni watungoje. Lakini wapi tulipotea? Njia tuliiacha mahala gani? Badala ya kuwa makafiri wawe madhalili kwetu, sisi tumedhalilika kwa makafiri, tumekuwa wanyonge kwa makafiri. Bado ile ya kusema tu kwamba mtatoa kodi, kodi haijaja moja kwa moja tulipe, lakini kwa huduma walizoziandaa kama kwamba tunalipa kodi, mahospitali yao, mavyuo vyao, maskuli yao, huduma bora ziko kwao, kama kwamba tunakatwa kodi bila ya kujua, jambo ambalo hili lilikuwa Waislamu wachukue kodi kutoka kwa makafiri. Tunakwenda pamoja. Wahum saghirun, wawe dhalili wadogo duni. Thumma dhakara taala, kisha Allah mtukufu subhana ametaja tarafan, ametaja nukta ndogo sana, min qabaihihim, katika mabaya yao makafiri. Anataja subhana nukta ndogo sana, min qabaihihim, katika mabaya yao makafiri, ahlul kitabaini. Faqala subhana, amesema waqalatil yahudu, wamesema Mayahudi, Uzairu ibnullah, Uzairi ni mtoto wa Mungu. Waqalati nasara, wakasema Wakristo, Almasihu ibnullah, Isa ni mtoto wa Mungu. Allah anasema dhalika, maneno hayo, dhalika qauluhum, maneno hayo wanayoyasema kila uchao, maneno yao hayo, qauluhum biafwahihim, hayo ni maneno yanayotoka tu katika vinywa vyao. Maneno hayo hayana dalili, maneno hayo hayana ushahidi, maneno hayo hayana ukweli. Dhalika qauluhum biafwahihim. Mtu mdomo wanasema haulali na njaa, watu wanaweza wakasema lolote. Miongoni mwa maneno yasiyokuwa na maana ni maneno haya ya kusema Mayahudi Uzairi mtoto wa Mungu, maneno haya ya kusema Manaswara Isa mtoto wa Mungu. Haya ni maneno, utaifunua Taurati, utaifunua Injili, karatasi ya mwanzo mpaka karatasi ya mwisho, hakuna mahala ilipotamka Isa mtoto wa Mungu, bali Isa anasema kwamba mumuabudu Allah tabaraka wa taala, rabbi wa rabbukum, Yeye ni Mungu wangu, Mungu wenu, Bwana wangu, Bwana wenu. Anasema hivyo Isa. Kwa hivyo huwezi ukapapata mahala kwamba Isa amesimama katika mihrab au amesimama katika jukwaa anawatangazia wana wa Israila, ittakhidhuni wa ummia ilahaini, nifanyeni mimi na mama yangu waungu wawili. Neno hilo Isa hajapatapo kulisema. Kwa kuwa hajalisema, dhalika qauluhum biafwahihim, wanaosema maneno haya wanayasema maneno yanatoka tu midomoni mwao yakiwa hayana dalili wala hayana hoja. Ay nasaba lu'anau ila Allahi alwalada, wamemnasibishia Allah maluan, waliolaaniwa Mayahudi na Manaswara, wamemnasibishia Mungu mtoto. Wa huwa wahidun ahadun, hali ya kuwa Allah ni mmoja mpweke asiyo na mshirika. Fardun, tena yupeke yake. Samadun, yeye ndiyo mwenye kutegemewa. Na mara nyingi huwa tunasema Mwenyezi Mungu amejaalia mwanadamu azae ni kwa sababu mwanadamu anakwenda anafika mahala anataka msaada. Kwa hivyo yule mtoto wake inakuwa kama ni nguvu yake mpya baada ya yeye mwenyewe kuwa sasa mwili wake haujiwezi tena, yule mtoto wake ndiyo nguvu yake. Mwenyezi Mungu hana uhitaji wa mtoto kwa sababu hazeeki, hana uhitaji wa mtoto kwa sababu hataki huduma yoyote. Yeye aghnal aghniyai, yeye ni mkwasi, ni tajiri aliyekuwa hana mfano wake. Kwa hivyo hana shida ya mtoto, hana shida ya mke, hana shida ya chochote. Aina saba luanau ila Allahi alwalada wa huwa wahidun ahadun fardun samadun. Qala al-Baydawi, Imamu al-Baydawi anasema innama qalu dhalika, waliyasema maneno hayo. Qalu dhalika, waliyasema maneno hayo hao Mayahudi, hao Manaswara waliyasema maneno hayo bilisani, kwa ulimi tu, min ghairi dalilin, hakuna ushahidi wowote, wala burhanin, wala hoja yoyote. Qala fi tashil yatadhammanu maana yaini, maneno haya yanadhamini maana mbili. Ahaduhuma ilzamuhum hadhihi almaqal, maana moja ni ule ulazimisho wao wa maneno haya, wataakidu fi dhalika, na kutilia mkazo katika hilo. Lakini maana ya pili, annahum la hujjata lahum fi dhalika, hawana hoja katika maelezo haya. Wa innama huwa mujarradu da'wa, haya ni madai matupu. Ka kaulihi, kama kauli ya mtu, au kaulika liman tukadhibuhu, kwa mtu ambaye unaamini kuwa ni muongo. Hadha qauluka bilisanika, haya maneno unayonizungumza ni maneno ambayo wewe unayasema tu kwa ulimi wako, haya siyo maneno ya kweli. Yudhahiuna qaula alladhina kafaru min qablu, maneno haya ya ahlul kitabi kwa sehemu moja ni aibu kuzungumzwa na watu waliopewa muongozo kutoka kwa Allah, kwa sababu maneno haya wanafanana na maneno ya wale makafiri mushrikul arabi ambao hawakupata kupewa kitabu.
Wao ndio waliosema malaikatu banatullahi. Aibu, angalau wale Waarabu wangelisema hivyo kwa sababu hawana asili ya kitabu, lakini hawa wameletewa muongozo kutoka kwa Allah, alafu wanarudi wanasema maneno ambayo walipaswa waseme watu wajinga. Ndio yudhahiuna qaula alladhina kafaru min qablu qabla ay yushabihuna bihadha alqawli shanii, kwa maneno haya mabaya, qaula almushrikina qablahum, maneno ya makafiri kabla yao. Walisema nini mushrikul arabi? Almalaikatu banatullah, malaika ni watoto wa kike wa Mungu. Allah anasema makafiri wa mwanzo, makafiri wa leo na makafiri watakaokuja, wawe ahlul kitabi, wawe maabudu masanamu, wawe wenye kuabudu jua na nyota, wote kwa sifa ya ukafiri. Tashabahati qulubuhum, nyoyo zao ni moja tu, hawatofautiani kwa yale majina, kwamba huyu Myahudi labda anatofautiana na Mnaswara. Usidanganywe kwa hayo majina, hawa wadhehebu hili, hawa wadhehebu lile, hawa wadhehebu lile. Kwa ufupi, wote ni makafiri. Watu wote hao zinafanana nyoyo zao na mawazo yao na akili yao, ni kwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Tashabahati qulubuhum, anasema subhana, qatalahumullah, Mayahudi, Manaswara na mushrikul arabi ambao hawataki kuja katika tauhidi ya Allah baada ya ufafanuzi na ubainifu kuja, Allahu tabaraka wa taala amewalaani, amewafukuza katika rehma zake. Qatalahumullahu, Mungu amewafukuza katika rehma zake. Anna yufakuna, vipi wanawekwa mbali na haki wakati haki inaonekana ndani ya vitabu vyao, wakati haki inaonekana ndani ya Qur'ani. Huko kabla palikuwapo na kongamano la ahlul kitabaini pamoja na mushrikul arabi, kila mmoja akiamini kwamba itikadi na imani yake ndiyo sahihi. Tumeona katika Suratul Baqara Mayahudi wanatangaza, qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in. La kusikitisha, hawa watu wanakufurishana, wa hum yatiluna alkitaba, wote wanasoma vitabu vya Mungu. Kama unavyoona leo tulipofikia, mashehe wa Kiislamu wanakufurishana wao kwa wao, ili hali wote wana Qur'ani, ili hali wote wana hadithi za Mtume. Kama Bukhari wanasoma wote, kama Muslimu wanasoma wote, Sunani Abi Dauda wanaangalia wote, Atirmidhi wanafunua wote, Ibn Maja wanamuangalia wote, An-Nasai wanamtizama wote. Lakini sijui kuna mdudu gani ameingia hapo kati baina ya waumini, mpaka leo waumini tunatukanana. Hivyo ndivyo walivyoanza Mayahudi na Manaswara, likawekwa kongamano. Kongamano maazimio yake walioondoka nayo watu wa mila hizo tatu ni kwamba nyinyi Mayahudi, nyinyi Manaswara, munadai atakuja mtume, yeye atakuja kuhoisha dini ya kweli. Basi tuondoke, kila mmoja aende akaendelee na imani yake, tumngoje huyo mtume atakapokuja aje kutubainishia dini gani ya haki, ili sisi sote tuende kwa mtume huyo.
Hayo ndiyo yaliyokuwa makubaliano walioondokea katika kongamano hilo. Allahu akbar. Falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, kile ambacho Mayahudi wanakijua, Manaswara wanakijua, kilipowajilia Mtume Muhammadi kafaru bihi, wakasema hatukutambui. Falaanatullahi ala alkafirin, Mungu akasema nyie hamna maana, na kwa maana hiyo mtakuwa mbali na radhi zangu na rehma zangu. Hapo ndipo palipokuwa na hilo kongamano, wakaondoka katika makubaliano hayo. Lakini ulipokuja ukweli, watu wakaikataa haki. Kwa nini waliikataa haki? Waliikataa haki kwa kuviangalia vyeo vyao. Shekhe juzi alitupa hutuba ya Ijumaa, akatwambia kuna vitu vimekuwa kama kikwazo ambavyo mtu anakuwa na makosa, anakosa mawasiliano na Allah kwa vitu hivyo. Mungu amevitaja sana: watoto, mali, madaraka. Shafahamu eh? Mtu akiwa na vitu kama hivyo, mara nyingi mahusiano yake na Allah yanakuwa madogo, yanakuwa madogo kabisa kabisa. Na ndiyo maana Firauni alipopelekewa mjumbe kwa heshima na taadhima, maana heshima na taadhima, Mungu anamuagiza mtume wake, waqula lahu qawlan layyina, mkifika msimbwatize, zungumzeni naye maneno ya heshima, muelekezeni kwa busara. Firauni akasema, basi kama wewe ni mtume, akataka dalili, basi tuonyeshe dalili. Faarahu al-ayata al-kubra, Firauni alipoonyeshwa zile dalili akaona kumbe hapa pana ukweli, nafasi yangu hiyo inatishiwa. Akabadilisha kibao, akawaambia watu wake, inna hadhani la sahirani, Musa na Haruna ni wachawi wawili, yuridani an yukhrijakum min ardhikum bisihirihima, hawa wanataka kutuondosha katika madaraka. Huko nyuma Firauni ameua mpaka mikono yote imetapakaa damu, anakaa katika kiti lakini kiti chenyewe kimejaa damu, anavaa suti lakini suti yenyewe imejaa damu. Kwa nini ametapakawa na damu? Ni kwa sababu alipoambiwa kuna mtu atakuja kuzaliwa katika Bani Israila, bwana mkubwa, utawala wako hapo ndio utakuwa mwisho. Akasema nitaua hata kama Bani Israila wote, lakini katika kiti nisitoke. Na hiyo dunia inashuhudia, mtu yuko tayari auwe, yuko tayari afanye lolote, lakini kiti akalie yeye. Haya ni mawazo ya kifirauni, na kweli Mwenyezi Mungu anatuambia yudhabihuna abnaahum. Maisha yake Firauni kutokea hapo akawa anawachinja watoto wa kiume wasije wakachukua dola wakamtoa katika nafasi yake. Kwa hivyo mtu yuko tayari kuua kwa ajili ya cheo. Subhanallah, tunakwenda pamoja eh? Dhalika qauluhum biafwahihim yudhahiuna qaula alladhina kafaru min qablu, maneno yao Mayahudi yanafanana au wanayafananisha na maneno ya wale mushrikul arab kabla yao, na wao walisema hivyo hivyo. Tayib, ay duaun alaihim bilhilaki, ay ahlakahumullahu, Mungu awaangamize makafiri. Kaifa yusrifuna au yusrafuna anil haqi ila albatil, vipi wanaondoshwa katika haki wakapelekwa katika batil, baada udhuhi dalili, baada ya kuwa dalili ziko wazi. Hata yaj'alu Allahu Allaha waladan, Mpaka wanafika mahala wanamjaalia Mungu kuwa ana mtoto. Qala Raziyu aswighatu, tamko lililokuja anna yufakun, tamko hili litaajubi, wa huwa rajiun ila alkhalqi, taajubi inarejea kwa viumbe, ala adati alarabi, katika ile kawaida ya Waarabu, fi mukhatabatihim, katika mazungumzano yao. Wallahu taala, na hapa Mwenyezi Mungu kutumia anna, Allah tabaraka wa taala ajaba nabiyahu, anamtaka mtume wake ashangae, anamtaka mtume wake aone ajabu. Hivi mtu baada ya mchana kuwa unang'ara, alafu anaaminishwaje kuwa sasa hivi usiku, alafu anakubali kuwa ni usiku? Ndiyo fa anna yufakun, haki inaonekana, ukweli unajulikana, dini inajulikana, kheri zinajulikana, alafu mtu anakuja kupigwa changa la macho kwamba Mungu ana mtoto. Ikiwa Mungu ana mtoto, hastahiki kuwa Mungu na hafai kuwa Mungu. Limadha? Kwa sababu ya udhaifu wa mwanadamu. Analala mwanadamu, dunia itakwendaje wakati Mungu kalala? Anakwenda msalani mwanadamu, anahitaji kula, asipokula kachanganyikiwa mwanadamu. Lau ingelikuwa Mungu ana watoto wake hao, maana yake Mungu alikuwa anafanana na wanadamu. Sawa eh? Tayib. Ittakhadhu ahbarahum, Mungu anasema sababu kubwa Mayahudi kuiacha haki wakafata batil, wakahalalisha vya haramu, wakaviharamisha vya halali. Kwa nini? Ittakhadhu ahbarahum, wamewafanya walimu wao Mayahudi, waruhubanahum, wamewafanya walimu wao Manaswara, wamewafanya kuwa ndio arbaba, wamewafanya ndio waungu. Yani wale viongozi wao wa dini wamewatoa katika nafasi ya uongozi wa dini, wamewaweka katika daraja ya kuwa ndio waungu wenyewe. Hiyo ndiyo sababu, liannahum ittakhadhu ahbarahum, kwa sababu wao wamewafanya viongozi wao wa dini wa Kiyahudi, waruhubanahum, na viongozi wao wa dini wa Kinaswara, wamewafanya arbaba min dunillahi, wamewafanya waungu wakamuacha Allah tabaraka wa taala. Ai ataa alyahudu ahbarahum wa ataa an-nasara ruhubanahum, wamewatii katika nini? Fitahalili, ili kitu kiwe halali kwa Mayahudi wakihalalishe ahbaruhum, ili kitu kiwe halali kwa Manaswara wakihalalishe ruhubanahum fi tahalili wataharimi, wataraku, wakaachilia mbali amra Allahi, amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo anasema Shekhe Muhammad katika sura ya tashbihi, kaannahum abaduhum, kama kwamba wao wamewaabudu viongozi wao, kwa sababu mwenye mamlaka ya kuhalalisha na mwenye mamlaka ya kuharamisha ni Allah peke yake. Sasa akikaa mtu au watu au kikundi wakatengeneza sheria wakaifanya hii ndiyo halali, hii ndiyo haramu, na watu wakalitii hilo, maana yake hicho kikundi au huyo mtu au hiyo taasisi tumeshawageuza wao waungu, kama walivyofanya Mayahudi wakawageuza ahabara wao kuwa ni waungu, kama walivyofanya Manaswara wakawafanya ruhubanahum Kuwa ni waungu. Basi na zama zozote zile na mahala popote pale watakapotokea watu au kikundi kikatengeneza sheria kikawaaminisha watu kwamba hii ni sheria na hao watu wakaitii kuwa hiyo ni sheria, maana yake nini? Hao waliotengeneza sheria wameshakuwa waungu, na hao walioamini sheria wanawafanya waliotengeneza sheria hiyo kuwa ni waungu. Sijui tunafahamiana eh? Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum, wamewafanya kuwa ni waungu. Kwa nini wamewafanya kuwa waungu? Mamlaka ya kutengeneza sheria na kufuta sheria, mamlaka hayo ni ya Allah, ndiyo aliyosema ma nansakha min ayatin au nunsiha naati bikhairin minha. Suala la kutengeneza sheria Mungu hakumpa hata mtume miongoni mwa mitume yake. Sheria anasimamia mwenyewe Allah subhanahu. Kama tulivyosema katika darasa la jana, mwanadamu hawezi kutengeneza sheria ya kujidhibiti mwenyewe. Ukiona anatengeneza sheria, jua anajitengenezea sheria itakayompatia maslahi yeye, na akiiona sheria hiyo sasa ishakuwa haina maslahi kwake, utaambiwa sheria hiyo imeshapitwa na wakati. Unaelewa? Tayib, ittakhadhu ahbarahum, yashike maneno ya Allah hayo alafu yafahamu, ondoka nayo maneno hayo. Mayahudi wamekuwa wakorofi, wamefukuzwa katika rehma za Allah. Manaswara wamekuwa wakorofi, wamefukuzwa katika rehma za Allah. Kwa nini? Kuwafanya wale viongozi wao ndio waungu. Kwa nini wamewafanya waungu? Kwa kuwatengenezea sheria, na wale waliotengenezewa sheria wakazitii sheria hizo, kama kuhalalisha wakahalalisha, kama kuharamisha wakaharamisha. Wamepewa sifa hiyo kwa sababu kazi hiyo ni ya Allah peke yake. Kwa maana hiyo hawa Mayahudi wamekuwa washirikina kwa kutengeneza waungu wengine. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, Allah mtukufu anatuelekeza hivyo fi tahalili wa taharimi, wataraku amra Allahi, wakaacha amri za Mwenyezi Mungu wakashika amri za viongozi wao. Fakaannahum, kwa sura hii kama kwamba wao abaduhum, wamewaabudia min duni llahi, wakimwacha Allah anayestahiki kuabudiwa. Walmaana atauhum, waliwatii viongozi wao hao, waliwatii kama yutau rabbu, kama anavyotiiwa Allah. Wa in kanu lam yaabuduhum, hata kama hawakuwaabudu moja kwa moja, lakini hili tendo lao tayari liliashiria kwamba wao wamewaabudu. Wa huwa tafsiru lmaathur, na hiyo ndiyo tafsiri iliyopokewa kutoka ar-rasulillahi, kwa Mtume. Qala Adi ibn Hatimi, anasema mmoja wa masahaba wa Bwana Mtume, Bwana Adi ibn Hatimi, ataitu Rasulallah, siku moja nilikwenda kwa Bwana Mtume. Wa fi unuqi salibun, lakini wakati huo bado kusilimu, shingoni pangu kuna jisalaba min dhahabin, lililotengenezwa kwa dhahabu. Faqala, Mtume akanambia, ya Adi itrahi anka hadha alwathan, litupe ili sanamu unalolibeba, lile jisalaba la Bwana eh? Akaambiwa Adi, litupe hili wathan unalolibeba. Qala, anasema wasami'tuhu yaqra'u surata Baraa, pale pale nikamsikia Bwana Mtume anaisoma suratu Baraa.
Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah. Nikamsikia anaisoma aya hii kuniambia kwamba ushahidi kwamba mimi ninaliabudu lile sanamu nililovaa shingoni, kwa sababu ule ni mpango wa ahbar, ni mpango wa ruhubani, haukuwa mpango wa Mungu. Kwa sababu gani haukuwa mpango wa Mungu? Isa mwenyewe hakufa. Kwa hivyo hakukuwa na sababu ya kuchukua sanamu likafananishwa kama binadamu, alafu anadhalilishwa, alafu anavaliwa shingoni. Hakuwa mpango wa Mungu huo. Kwa hivyo alipoyasema maneno haya, fakultu, Adi anasema nikasema kumwambia Bwana Mtume, ya Rasulallah, lam yakunu yaabudunahum, viongozi wetu na sisi hatukuwa tukiwaabudia, hatukuwa tukiwaabudia ya Rasulallah. Faqala alayhi salatu, Mtume sallama alayhi salatu wassalam akamuuliza Adi, alaisa yuharrimuna ma ahalla Allahu ta'ala, viongozi wenu hawakuwa wanaharamisha alivyovihalalisha Mwenyezi Mungu, fayuharrimunahu, na wale wafuasi wanakubali kuwa vitu hivyo ni haramu, ili hali Mungu alivihalalisha. Wayuhilluna, hawakuwa maviongozi wenu wanahalalisha ma harrama Allah, vile alivyoviharamisha Allah, fayastahillunahu, alafu nyinyi mkawa mnavihalalisha na viongozi wenu. Fakultu, aliponiambia maneno haya Bwana Mtume, nikamwambia bala, kwa hapo hujakosea. Kuna mambo walikuwa wanaharamisha japo Mungu kasema halali, ikawa na sisi wafuasi wao tunaamini ni haramu, na kuna mambo walikuwa wanahalalisha hali ya kuwa Mungu ameharamisha, sisi tukawa tunaamini maneno yao, kama kuipata pombe haram na pombe halali. Shafahamu, Mungu amekuja na maneno yako swaraha, yako wazi kabisa, innamal khamru wal maisiru wal ansabu rijsun min amali shaitan. Mtume akaja akafafanua zaidi, watu wasigande katika khamru wakizani kuwa ni pombe ya zabibu na tende. Mtume akaja akasema kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun, kila kinacholevesha kiko katika hukumu ya khamru, na kila aina ya khamru itengenezwe porini, itengenezwe ya moshi, itengenezwe na wazungu, itiwe katika chupa, itiwe katika kichungu, ili mradi madamu ni pombe haramu. Lakini dunia imekuja kugawika, ikasema pombe ikitengenezwa na Mswahili haramu, lakini pombe ikitengenezwa kiwandani halali. Maneno haya kuyaamini haya, wewe utakuwa unawaabudu waliosema maneno hayo, na hao waliosema maneno hayo wamejipa nafasi ya Mungu, ili hali Mungu hakuwapa nafasi hiyo. Alhillu ma ahalla Allahu lana walharamu ma haramahu Allahu lana. Halali alichokihalalisha Mungu tu peke yake, weka mstari, na haramu alichokiharamisha Mungu peke yake, hakuna mtu mwingine atakayeingia hapo. Tunafahamiana? Mayahudi walikuwa wanasema hivyo, wakiulizwa wanasema tunayo mamlaka. Kwa nini? Nahanu abnaullah, sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hivyo mamlaka ya kuhalalisha na kuharamisha tunayo. Mali ya baba ndiyo mali ya mtoto, kama ilivyo mali ya mtoto ndiyo mali ya baba. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo sisi tuna haki hiyo, sio tu watoto. Maana unaweza ukazaa mtoto kama Nuhu, eh? Mwisho akaambiwa huwa min ghairu min huwa huyu hakufanya matendo mazuri, kwa maana hapa hamna kitu, anaambiwa Nabii Allah Nuhu.
Lakini wao wakaongeza nahanu abnaullah. Sio hilo tu, wa ahibauhu, siye watoto vipenzi. Yani wao wanapendwa na Mungu eh? Mm-hmm. Watoto wa Mungu wakawa na mamlaka ya kufanya hayo waliokuwa wanayafanya. Kwa hivyo ndio wanaambiwa Adi, tupa jisalaba hilo. Mtume akawaambia basi hiyo ndiyo ibada yenyewe, fadhalika ibadatuhum. Walmasihu ibn Maryama ittakhadhaha nasara, ittakhadhahu nasara, wamemfanya manaswara rabban, kuwa ni Mungu maabudan. Wama umiru. Lakini ukienda katika Taurati, ukienda katika Injili, ukienda katika Zaburi, ukienda katika suhufi, wama umiru illa liyabudu llaha. Vitabu vyote hivi vimekuja kuwaamrisha watu wampwekeshe Allah katika ibada. Hakuna kitabu, hakuna nabii aliyekuja na ujumbe wa kusema aabudiwe zaidi ya Allah au aabudiwe yeye. Wama umiru illa liyabudu llaha, wamuabudu Allah, liyabudu ilahan wahida, wamuabudu Mungu mmoja basi. Hii ndiyo agizo lililokuja eh? Hilo ndiyo agizo lililokuja. Inna hadha la fi suhufi lula, haya tunayoyasoma hapa pia yameandikwa katika vitabu vilivyotangulia, suhufi Ibrahima wa Musa. Ndani ya vitabu, kitabu cha Ibrahima na cha Musa pia imeandikwa ibada sahihi ni ibada ya Allah, sheria sahihi ni sheria za Allah, uharamu sahihi aliyoharamisha Allah, uhalali sahihi aliyouhalalisha Allah tabaraka wa taala. Tunafahamiana eh? Tayib, wama umiru illa liyabudu ilahan wahida. Alwawu wawu lhali ay walhalu anna ulaika alkafara, makafiri hao, ma umiru ala lisani lambiyai, hawakuamrishwa kupitia ndimi za manabii, illa biibadati ilahin wahid, isipokuwa ibada ya Mungu mmoja. Huwa Allahu rabbul alamina, na si mwingine ni Allah Bwana mlezi wa viumbe wote. La ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah. Ay la maabuda bihaqin siwahu subhanahu, Allah ametakasika amma yushirikuna, yuko mbali na ibada ambazo makafiri wanamuhusisha nazo Allah subhanahu wa ta'ala, hahusiki. Wewe hata ukisikia tunaomba kupitia jina la mwanao wa pekee, Mungu yuko mbali kabisa, sawa eh? Na wakati yakizungumzwa maneno hayo kama ilivyokuja katika surati Maryam, takadu samawatu yatafattarna, mbingu zinakaribia zichanike chanike, andau, pale watu wanaposema kudai lirrahmani walada, kuwa Mungu ana mtoto, pale mbingu zinakaribia zichanike chanike. Unakaaje na makafiri yanayosema maneno kama hayo? Ndio maana Allah akatwambia la tatawallau qauman ghadiba Allahu alaihim kad yaisu minal akhirati, wao wameshakata tamaa, wanajua akhira hawana chao, wako tayari kufanya lolote, kwa sababu kad yaisu minal akhirati kama yaisa alkufaru min ashabi alqubur, kama walivyokwisha kukata tamaa wale makafiri waliomo kaburini, wanajua ndio wamo katika moto, nafasi ya kurudi hawanayo tena.
Wale wamekata tamaa, na makafiri wanaoishi duniani wamekata tamaa kwa sababu wanajua wanakwenda kinyume na amri za Allah tabaraka wa taala. Kwa maana hiyo wako tayari kufanya lolote. Ndio Mungu kule akatwambia, in yathkafukum yakunu lakum aadaa wa yabsutu ilaikum aydiyahum wa alsinatahum bisuin wa waddu law takfurun. Wanakutafutieni nafasi tu, wakikupatieni nafasi wanakukomesheni. Hao ndio makafiri, kwa sababu wao wanaamini hapa ndio wamefika. Tuko pamoja? Tayib. La ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Mikakati yao makafiri, Mayahudi, Manaswara na mushiriku la Arabi na wengine walio na sifa ya ukafiri, yuriduna an yutfiu nura Allah, wanachokusudia wao dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waififilishe ipotee katika dunia, waishi wanavyotaka wao. Yuriduna, wanachokitaka. Na hapa Waislamu wenzangu, Allah ametuletea aya hii kwa fi'lu mudhari, kwa maana mikakati hii makafiri ni ya maisha. Yuriduna, siku zote wanataka, siku zote wanapanga mipango, maisha yote wanapanga mipango. Mwaka huu wanapanga hivyo, mwakani watapanga hivyo, miaka 10 ijayo wanapanga hivyo. Kwa nini? Yuriduna liyutfiu nura Allah, wao wanakerwa na dini ya Allah na mikakati yao kuifanya dini ya Allah ififie. Liyutfiu nura Allahi biafwahihim, silaha yao ni midomo. Wanasema sana kuuzungumza Uislamu, dini ya wachawi, dini ya mashetani, kitabu chetu wanakisema sana, ushafahamu? Wanatumia midomo kuuzungumza vibaya Uislamu. Wana mfumo dume, wanawake wanawanyanyasa, inakuwaje mume mmoja aowe wake zaidi ya watatu wanne? Hayo mapenzi atagawaje? Yani unaweza wakasema neno kama kwamba akili ikubali vile, ushafahamu? Atagawaje mapenzi mtu kwa wake watatu au wanne? Wengine si atawadhulumu tu. Si kweli, lakini si kweli. Lakini maneno yao yakizungumzwa unaweza ukayahisi kama yana ukweli fulani, lakini wao wenzio wana madhumuni. Sawa, wana madhumuni. Madhumuni yao nini? Yuriduna liyutfiu nura Allah, anachokusudia wao Uislamu upotee. Tukisema Uislamu nuru upotee, tukisema mtume nuru apotee. Yuriduna liyutfiu nura Allah biafwahihim, silaha yao ni kusema. Ayuridu haulai lkufaru min almushrikina wa ahli lkitabi an yutfiu nura lislam, wanataka Uislamu upotee katika dunia Wa sharaa Muhammad alayhi salam, wanataka sheria alizokuja nazo Nabii Muhammad zisifanye kazi. Hawataki kuona sheria alizokuja nazo Nabii Muhammad hazifanyi kazi. Na Waislamu wenzangu, jamani, sasa hivi sheria alizokuja nazo Nabii Muhammad mahala gani zinafanya kazi? Hakuna. Maana yake tukizungumza kufanya kazi, sio nyumbani mwako. Hizi sheria alizokuja nazo Mtume Muhammad ndio ziwe sheria za dola, ulimwengu uwe unahukumiana kwa sheria hizo basi. Lakini ni nchi gani? Niambie. Yuriduna liyutfiu nura Allah, huwezi ukasema wamefanikiwa. Nini kilichoifanya sheria ya Uislamu iondoke katika mzunguko wa maisha ya wanadamu, hata kwa sisi Waislamu wenyewe ambao tunasema labda kwetu hapa tuko 50%?
Hata kama tutasema tunahukumiana sisi hapa kwetu kwa sheria za Kiislamu, watakaopiga kelele makafiri wa nje. Sheria gani hizo? Sheria kandamizi hizo. Mtu kaiba akatwe mkono vipi? Mtu kaua alafu auliwe vipi? Ebo, sasa yeye auwe alafu yeye asiuliwe vipi? Lakini watapiga kelele watu wa huko, tofauti na wale Waislamu wenyewe. Umefahamu eh? Vile nchi yetu takatifu ya Saudia inavyobomoka, makafiri wanafurahi kweli kweli, kwa sababu wanaona kwamba sasa wamefika katika mfunda, wamempata mtu anawasaidia kuidhalilisha nchi yetu tukufu iliyobeba Alharamaini Sharifaini, iliyobeba mwili wa mtume wetu Muhammad, iliyohifadhi maswahaba wanajeshi aliyosimama nao Nabii Muhammad. Nchi ile leo imekuwa madanguro yanakuja kujengwa katika nchi ile, mamuziki wanakuja wanamuziki mabingwa duniani, wakija wao wanakuja na wafuasi wao tele. Ulevi, ulevi, ulevi unauzwa Saudia. Subhanallah, ni msiba. In yathkafukum yakunu lakum aadaa. Sasa wameshatutia mkononi makafiri. Tayib, yuriduna an yutfiu nura Allahi biafwahihim, ay haulai lkuffar min almushrikina wa ahli alkitab an yutfiu nura alislam wa shar'a Muhammad alayhi salam biafwahihim alhaqira, kwa vinywa vyao vilivyoduni, bimujarradi jadalihim, kwa mwachiliko tu wa mijadala yao, waftiraihim, na uzushi wao. Wa huwa nuru alladhi, na hiyo Uislamu ndio nuru ambayo jaalahu Allahu li khalqihi dhiyaa, nuru hiyo ndio Mwenyezi Mungu ameifanya kwa viumbe wake kuwa mwangaza. Ile sheria aliyoileta Allah subhana katika dunia ndiyo dhiyaa, ndiyo mwangaza. Kila mtu aione haki yake na kila mmoja aione haki yake inamfikia. Dhiyaa, hakuna sheria nyingine yoyote itakayokuwa dhiyaa. Sawa eh? Kwanza ni haramu kuamini kuwa kuna sheria zaidi ya sheria alizoziteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Haramu. Umenifahamu? Tai katika sura nyingine anasema laqad jaakum minallahi nurun, kwa hakika mmejiliwa kutoka mbele za Allah na nuru. Nuru ni Mtume Muhammad hapo, wa kitabun mubin, mmejiliwa na kitabu kitakachokufahamisheni hukumu na sheria mbalimbali. Katika sura nyingine Allah akasema Al-Maida, anasema inna anzalna taurata, sisi tumeiteremsha Taurati kumpa Musa, fiha hudan wa nur, ndani yake ndiyo kuna miongozo sahihi, na Taurati ni mwangaza, watu watoke kwenye viza wapite salama katika mwangaza wakakutane na Allah subhana. Katika Nabii Allahi Isa anasema Allah, wa atainahu linjila, Isa tulimpa Injil, fihi, ndani ya Injil, hudan wa nur, kuna mwongozo na kuna mwangaza. Lakini katika sura nyingine Allah akituzungumza waumini anasema falladhina amanu bihi, wale waliomuamini Nabii Muhammad, Allahumma salli wa sallim alayhi, wale waliomuamini Nabii Muhammad waazzaruhu, wakampa heshima anayostahiki kupewa Mtume Muhammad. Mimi nachukia alafu sipendi kumsikia mtu akisema kama anaomba dua au anazungumza akasema Muhammad tu bila ya kusema Sayyid.
Huyo mtu ananichukiza sana. Na yuko kijana wangu mmoja nishamwambia, kwani wewe unaona tabu kusema sayyidi? Kuna sayyidi zaidi ya Bwana Mtume? Hayupo. Mwenyewe anasema ana sayyidu waladi Adam wala fakhra, mimi ndiyo bwana wa watoto wa Adam. Sisemi hivyo kwa kujifahari, bali Mwenyezi Mungu amesema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Sayyidan, Sayyidi Muhammad, sayyidan ni bwana wa mabwana wote. Hasa mtu unaona tabu sema wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kuna watu wameongopeana, ukisema sayyidina katika swala, swala itabatulika. Uongo. Na hiyo hadithi iliyosema hivyo ni maudhui, hadithi ya uongo. Hakuna sayyidi kama Sayyidina Muhammad. Umefahamu? Waazzaruhu, wakamwamini Nabii Muhammad, wakampa heshima Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanaswaruhu, wakamtetea, wakamsimamia pale anapovunjiwa heshima, wao wakasimama. Wattabau nura, hapo ndipo tunapopataka Mtume Muhammad mwenyewe ni nuru, alafu amekuja na nini? Na nuru, nurun ala nur, nurun ala nur. Mtume Muhammad ni nuru, laqad jaakum minallahi nurun. Alafu Mtume Muhammad amepewa kitabu nuru, wattabau nura alladhi unzila maahu, wakaifuata nuru ambayo mtume ameteremshwa nayo. Ulaika humul muflihun. Ukitaka kuwajua watu gani waliofanikiwa ni hao hapo. Utakuwa na khiari yako. Unataka kufanikiwa, mfate Nabii Muhammad, mpe heshima Nabii Muhammad, mtukuze Nabii Muhammad, alafu kuwa nyuma ya Qur'ani, maisha yako yawe nyuma ya Qur'ani. Inachokuelekeza Qur'ani ndio fanya hicho. Mungu anasema ulaika humul muflihun. Tayib, wanataka kuizima nuru hiyo, wa yaaba Allah, lakini Mungu hilo hataki, illa an yutimma nurahu, anachotaka nuru yake ikamilike. Ay wa yaaba Allah illa an yuuliyahu, Mungu anataka aipe ushindi nuru yake, wayarfaa sha'anahu, na alitukuze jambo lake. Walau kariha alkafirun, hata kama makafiri hilo linawachukiza, lakini mwenyewe Allah hataki dunia yake ipotee. Na ndio maana pamoja na kwamba wanatubena, wanasokota, wanatushika, lakini Mungu huyafanya kama maji, japo yamezuiwa ule mkondo wake, lakini utakuta yanapenya hayo, yanapenya hayo, yanapenya hayo, mara utayafika ashafika bondeni. Ndio kilichotokea katika nchi moja. Kuna mama mmoja akafika kule, umefahamu eh? Sio kwamba watu walitaka, lakini Mwenyezi Mungu alitaka, akapenyeza, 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 wakamshtukia yuko kule. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio mwenye uwezo wa kumpa mtu uaziz, lakini lau si hivyo, hey. Twendeni zetuni tumalize, maana ndio mtihani sasa. Mtihani eh? Walau kariha alkafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi. Allah tabaraka wa taala anatangaza kutoka Lauhil Mahfudh kuja katika ulimwengu wa wanadamu, anawaambia huwa alladhi, huyo anayekataa dini yake isivunjiwe adabu, ndiyo Bwana ambaye huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, amempeleka mtume wake akimuambatanisha na muongozo sahihi wa maisha ya watu. Bilhuda, Qur'ani amemuongoza nayo, shuka nayo hii Muhammad, ishi nayo hii Muhammad, wa dini lhaqi, na dini ya kweli amekuja nayo Nabii Muhammad. Ay arsala Muhammadan, amempeleka Muhammad sallallahu alayhi wasallam bilhidayati tamma, na muongozo kamili, Wa dini lkamil, na dini iliyokamilika, wa huwa lislam. Dini yenyewe siyo nyingine, ni dini ya Uislamu. Hakuna na haitatokea dini anayoitambua Allah isiyokuwa Uislamu. Na mtu anayetaka kwenda motoni muache awe nje ya dini ya Kiislamu. Na kama unataka kupata radhi za Allah, hata kama mapungufu yatapatikana, lakini ng'ang'ana na Uislamu mpaka ufike kufa nao. Hata kama utakuwa na mapungufu, unaweza ukapata msamaha au Mungu akakupeleka kukusafisha kwa ule uchafu utakao kwenda nao. Baadaye Mungu atakupeleka peponi ikiwa utakufa na Uislamu. Ndio maana Mungu akahusia sana, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Liyudhhirahu, amempeleka Nabii Muhammad bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu, ili dini hiyo aipe ushindi, aifanye inatawala, aifanye iko juu, ala dini kullihi, iwe juu juu ya dini nyingine zote za batili, Liyuliyahu ala sairi ladyan walau kariha almushrikun, hata kama makafiri watachukia hii dini hawawezi kuizuia mpaka siku ambapo mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala atataka sasa kuiondosha dini yake, kwa maana sasa ya kukileta kiyama ili watu wapate kwenda katika hukumu. Lakini watafanya watakayoyafanya, wanaweza kutuyumbisha, lakini hawawezi kuufanya Uislamu uondoke kwa kampeni zao. Ya Rabbi, Mola wetu mtukufu subhana, tunakuomba kwa fadhila zako uturehemu, uwarehemu na wazazi wetu, uwarehemu na mashehe zetu, uwarehemu na viongozi wetu wa dini. Ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.